وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وقائدنا وسائقنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم، مع أوليائك الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا ولا تجعله حجة علينا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu Mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu, katika rawda min riyadhil janna na katika suq min aswaqil akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-Ala. Allahumma amin. Naomba ya Rabbi wale wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi aondolee magonjwa yao, aondolee shida zao, na Rabbi atuondolee kila dhiki na atujalie miongoni mwa waliofunga Ramadhani wakatakabaliwa Ramadhani zao. Na Rabbi tumuomba aturejeshee misimu hii ya kheri miaka na miaka tukiwa wazima na afya, na tunamwomba atupe mwisho uliokuwa mwema na tuongozee wake zetu na watoto wetu. Allahumma amin. Ikhwata al-iman, tunaendelea bado na tafsiri yetu ya surati Tauba, na jana tulichukua aya ya 79 na aya ya 80, ambazo aya hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqat, na wale ambao kwamba wanawatia aibu almutawwi'ina, wale wanaojitolea katika vitu vya ziada. Tukafasiri almutawwi'in maana yake ni yule mtu anayeongeza baada ya kutekeleza vile vya fardhi. Amemaliza fardhi ya dhuhuri akatekeleza sunna, yule anaitwa mutawwi'. Ametoa zaka akatoa sadaka baada yake, inaitwa mutawwi'. Sasa mtu yule anayefanya mambo kama yale, wanafiki tabia yao walikuwa wakiifanya, yalmizunahum, wanawasema kwa ubaya, wanawatia kasoro. Akija mtu katoa kikubwa, wanasema yule ametaka kujionesha tu kama ana mali. Akija mwingine ameleta kidogo, yaskharuna minhu, wanamfanyia istihzai. Tukaona kwamba na sababu ya kushuka aya hii ni Mtume alipotangaza vita vya Tabuk, na hali ilikuwa nzito, akawaambia watu kila mmoja alete alichokuwa nacho. Wakawepo makundi matatu. Kundi la mwanzo la masahaba walitoa kiasi kikubwa cha uwezo walichokuwa nacho, wakiwemo kina Uthman bin Affan na Abdurrahmani bin Auf radhiyallahu anhum jami'an. Wao walitoa viwango vikubwa vya mali walizokuwa nazo. Wakaja wengine kina Asim, wao wakatoa kati na kati, wakaja na mizigo ya tende wakaleta. Lakini wakapatikana wengine wa chini kabisa ambaye ni Abu Aqil. Yeye huyu alikuja na pishi moja akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimejifanyisha kazi jana usiku na nilichokipata ni pishi mbili, moja ndio hii nakuletea wewe na nyingine nimeiacha kwa ajili ya familia yangu. Lakini akapatikana mwingine Bwana Ulba bin Zaid al-Ansari al-Ausi, yeye huyu hana alichokitoa chochote isipokuwa aliitoa heshima yake, kwamba kama kuna Muislamu yote ameinyafua heshima yake akaizungumza vibaya, basi ile ndiyo sadaka yake aliyoitoa. Kwa hiyo vitendo hivi wanafiki walipokuwa wanaviona Waislamu wanavifanya, ikawa havikuwafurahisha, ikawa yalmizuna almutawwi'in, wanawasema wale wenye kujitolea, minal mu'minina, katika waumini wanaojitolea, fi sadakati, katika mambo ya sadaka. Sio tu hao, walladhina la yajiduna illa juhdahum, na wale ambao kwamba pia hawana cha kutoa isipokuwa juhudi zao, pia wanawacheka. Fayaskharuna minhum, wanawafanyia mzaha, wanawafanyia maskhara. Ona huyu pishi moja hii sasa itasaidia nini? Watu wametangaza wanataka kujenga msikiti una thamani labda wa milioni 5, alafu mtu akaja na tofali mbili.
Kuna wengine pale wataanza kusema sasa hizi mbili ndio zitasaidia nini hapa? Hii ndio ile ile ya wale walileta pishi wakafanywa maskhara. Huenda huyu alileta kidogo kaja na tofali moja au mfuko mmoja wa simenti, ikawa umetoka kweli ndani ya moyo wake ukawa una thamani na mizani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko yule ambaye kwamba akasema mimi labda mimi nitatoa hii ya juu yote kutengeneza hapa nitafanya mimi. Kis ala dhalika, kisia mifano mingi sana tunayo sisi binadamu katika maisha yetu. Sasa wanachokifanya wale, fayaskharuna minhum, wanaofanyia istihza. Wanaochuoni wanasema istihzai ya mtu anayomfanyia mtu, mtu akimkejeli mtu au kumdharau mtu, ile dharau yake haizidi chochote zaidi ya kwamba ni kumuonesha tu kwamba yeye hajaridhia kile alichokifanya yule bwana. Yaani wewe unapomwona mtu, tuchukue mfano wetu ule ule tuliopiga wa matofali mawili aliyokuja nayo yule mtu. Muona mtu kaja na tofali mbili, tunataka tujenge nyumba ya mayatima au tunataka tujenge msikiti, kaja na tofali mbili na sisi tunataka labda tofali 10,000, yeye kaja na mbili tu. Ukimdhereu yule na tofali zake mbili, ile dhereu yako haiongezi chochote zaidi ya kuonesha tu kwamba wewe hujaridhia na kile alichokifanya yeye. Ndio kikubwa hicho kilichokuwepo yani. Yani ndio ni kudhereu kwako ni kuonesha tu hujaridhia na kile alichokifanya. Fayaskharuna minhum, wale wanafiki ikawa wanawacheka waumini. Mwenyezi Mungu anasema sakhira Allahu minhum. Sasa angalia, chukulia dhereu iliyowafanya wanafiki kuwa dhereu Waislamu. Sasa Mwenyezi Mungu nayo akalipa kwa kuwafanyia wale sakhira Allahu minhum. Je, sukhriya, sitakutumia neno hili la sukhriya ya Mwenyezi Mungu kuwafanyia wale kwa sababu hailiki na sifa ya Mwenyezi Mungu, lakini tunataka tuseme kwamba Mwenyezi Mungu alichowalipa nao wale baada ya wale kuwafanyia sukhriya wale, je, yalingana sawa? Wale wameonesha tu kutoridhia kile kitendo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaoneshea wale wanafiki kwamba na mimi pia siridhii hiyo dharau yenu, lakini nazidisha mimi nawaandalia adhabu pia. Umeona sakhira Allahu minhum, sakhira inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu kawalipa wale kuonesha kwamba yeye hajaridhia na ile dharau yao, na akawalipa chengine kwamba ana adhabu aliyoandalia. Na ndio maana siku zote wanasema wanaochuoni, mtu akikufanyia ubaya, mafundisho yetu tunaofundishwa katika sheria ya Kiislamu, an tuhsina ila man asaa ilaik, kumfanyia wema yule ambaye kwamba amekufanyia ubaya. Hili jambo linaweza likawa zito sana kwa watu wengi kulielewa. Vipi mimi mtu kanifanyia ubaya alafu eti mimi nimkabilishe yule nimfanyie wema? Kwa sababu gani? Tutoe mfano ili uzidi kueleweka. Chukulia mfano, wewe umeingia nyumbani kwako. Ulipofika pale nyumbani ukakuta watoto wawili wako wamepigana, na aliyepigwa ni yule mmoja, kapigwa vizuri na mwenzie, kapigwa kiasi kwamba kaumia na analia, ndio umemkutia katika hali ile ya kulialia pale. Ukauliza pale, nani kamfanyia huyu hivi? Ukaambiwa huyu hapa ndo kampiga huyu. Kiuhalisia wewe baba mtu au wewe mzazi au mlezi, pale utakuwa na atifa, utasimama na upande gani? Utasimama na upande wa yule aliyetenda kosa au yule aliyetendewa kosa? Aliyetendewa kosa, yule aliyopigwa ndio utakayesimama naye, utamuonesha atfu, utamuonesha huruma, bali huenda pia ukamwahidi paka kumletea zawadi, nitakuletea zawadi, sikakupiga yule tena. Unaweza ukafanya ule kuonesha kama inda fulani hivi, siku ya pili ukamletea zawadi yule aliyopigwa, ukamwambia hii zawadi yako, kiasi ya yule mkubwa akatamani kwamba asingefanya kile kitendo kile cha kumpiga mwenzie. Sasa Turudi kwenye ule mfano wetu tuliosema kwamba mtu akikutendea ubaya wewe watakiwa umlipe wema. Kwa sababu gani wajua? Kwa sababu yule aliyekutendea ubaya amekuweka sehemu ambayo kwamba Allah atasimama na wewe. Imefahamika hiyo malhadhi hapo, kwamba wewe ulipotendewa ubaya na yule mtu kakufanyia istihza, ndio nini hizi tofali mbili, ndio nini hivi, kakudhereu. Sasa kule kukudhereu yule bwana kwa mfanya kwamba kakuweka kwamba Mwenyezi Mungu asimame na wewe, kama ule mfano, sababu wewe si ndio ulikosewa hapa, ndio ule mfano wetu, yule mtoto aliyopigwa, baba mtu akasimama na yule aliyopigwa akampa zawadi. Sasa wewe hapa na wewe umekosewa, huyu aliyekukosea fil asli amekuweka kwamba Mwenyezi Mungu asimame na wewe. Kwa hiyo watakiwa umshukuru, ndio maana umtendee wema, kwa sababu amekufanya kwamba Mwenyezi Mungu akuonee huruma wewe umedhulumiwa. Fayaskharuna minhum, wale wanawacheka, sakhira Allahu minhum, Mwenyezi Mungu anakwenda kusimama na hawa waliochekwa, anasimama nao. Kisha Allah anasema walahum adhabun alim, wao waliofanya mambo hayo wana adhabu iliyokuwa yenye kuumiza. Kisha baada ya aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia mtume wake, istaghfir lahum, waombe msamaha, au la tastaghfir lahum, au usiombee msamaha, usiwaombee pia. Ukitaka waombee, usipotaka usiwaombee. Haya mambo yote ni sijani, yanalingana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali in tastaghfir lahum, ukiwa utawaombea msamaha 70 mara, mara 70, falan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hawawezi kuwasamehe. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anataja sababu, dhalika biannahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, kwa sababu wao wamemkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu hawapi hidaya kaumu ambayo kwamba imetoka katika taa yake. Alfasiq ni mtu aliyotoka. Tukaeleza sababu ya kushuka aya hii hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kumwombea msamaha mmoja wa wanafiki, na sababu yake tukio hili kwamba turudi nyuma kidogo ili alafu tutakuwa tunalifahamu vizuri. Kabla Mtume hajahamia Madina, hajafanya hijra ya kwenda Madina, yuko Makka. Pale Madina kulikuwa na Aus wal Khazraj, ndio walikuwa makabila makubwa, na Mayahudi walikuwepo, lakini ilikuwa baina ya makabila haya na Mayahudi magomvi hayaishi. Sasa ilifika wakati wale watu wa Madina wakafanya mpango wa kutaka kama vile kumtawazisha Abdullah bin Ubay bin Salul, wampe kwamba ndiyo mfalme wa ile Madina. Walitaka kumpa cheo hicho hapo, wamfanye kama ndio ni mfalme, ndio kila kitu katika ile Madina. Sasa wakati wamo katika kuandaa ile maharajani, ile sherehe ya kumtawazisha ubwana, kumpa cheo, kumnasibisha rasmi kwamba yeye ndio mfalme pale, wakati wako katika hali ile, wakashtukizwa, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hijra yake kuhamia wapi? Madina. Mtume alipofika Madina pale, lile tukio la kumtawazisha tena yule bwana Abdullah bin Ubay bin Salul likashindikana, halikuweza tena kutokea. Kwa huyu bwana akabeba chuki kubwa mno dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chuki yake ilizidi kwamba kama vile amemkatisha utamu, ilikuwa yeye ndo anakwenda kuwa mfalme pale Madina, malik mkubwa, lakini kuja kwake yeye ndio tayari utamu wote umekatika, hana alichokiambulia chochote. Sasa akasema maneno yake ambayo Qur'ani ikamnukuu, asema yaquluna la irraja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, tukirudi Madina watukufu, mtukufu ndio atakemtoa mdhalili, akijikusudia yeye Abdullah bin Salul Ni mtukufu, atamtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba atakuwa dhalili, ataondolewa Mtume Madina. Mwenyezi Mungu anamjibu, anamwambia walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini. Sasa baada ya kutokea tukio lile la yule bwana kuzungumza maneno yale, yakasikikwa kwamba amesema vile kwamba atamtoa mtume na yeye ni mtukufu, mtume ni dhalili. Mtoto wake anaitwa Abdullah bin Abdillah bin Ubay bin Salul. Huyu alisilimu wa hasuna islamuhu, na Uislamu wake aliufanya mzuri. Mtoto wa yule Rasul Munafiqin ambaye baba yake ndio alikuwa awe ni mfalme pale Madina. Aliposikia yale maneno na Qur'ani imeshuka na baba yake kasema maneno yale, akenda moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alipata habari kwamba Mtume huenda akaamrisha yule bwana auawe wakati wote, kwa maneno yake alivyokuwa mazito. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in kunta ya Rasulullah, ikiwa huna budi, in kunta wala budda, ikiwa huna budi, amiran biqatli abi, umefika wakati unaamrisha baba yangu auliwe, famurni, niamrishe mimi, an aktulahu, mimi ndio nimuue baba yangu mwenyewe. Tayari mtoto wa Mislimu na Uislamu wake umethibiti kabisa. Kwa nini anazungumza hivyo? Anamwambia Mtume kwamba ikiwa umetia azma ya kumuua baba yangu kwa aliyoyasema, maneno ya kikufuru kabisa kwamba wewe ni dhalili, ikiwa azma hiyo ipo kwenye moyo wako, basi niamrishe mimi, usimpe mtu yoyote ya kwenda kumuua baba yangu, nipe ile amri ya kwenda kumuua baba yangu mimi. Lianni akhafu, kwani mimi naogopa, an yaktulahu, asije akauliwa baba yangu na akhun mu'min, na ndugu yangu wa kiimani, baada ya kumuua mimi nikachukia. Wa inni la uhibbu an akraha mu'minan, mimi sipendi nimchukie mu'mini. Amwambia ikiwa hauna budi ya Rasulullah, umepanga mzee wangu auliwe mimi huyu, basi niamrishe mimi niende nikamuue. Usije ukampa amri hii muumini yoyote, kwa sababu huenda akienda akamuua, hata kama ni kweli anastahiki kuuliwa, lakini ule ubaba ukaniingia nikamchukia yule muumini, na mimi sitaki kumchukia muumini kwenye moyo wangu. Angalia jinsi imani ilivyoingia kwenye moyo wa huyu kijana. Sasa baada ya pale, huyu kijana baba yake akashikwa na maradhi, akaumwa, muda ukafika akawa anaumwa umwa. Akenda huyu Abdullahi bin Abdillahi bin Ubay bin Salul mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mzee wangu mimi ameshikwa na maradhi na anaumwa, naomba unipe nguo kafan, nguo yako, kamisi yako, ili niweze kumkafini baba yangu ikiwa atatokewa na nini, na umauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkabidhi huyu kijana mujamala, kwa sababu kijana kaonesha imani yake nzito, yuko tayari apewe ruksa ya kwenda kumuua baba yake. Mtume alimpa ile nguo yule kijana, akaondoka. Kisha baada yake Mtume akamfuatilia, akenda kutembelea yule bwana Abdullahi bin Ubay bin Salul, yule rasul munafiqin. Alipofika kwake yule rasul munafiqin, jambo la mwanzo akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na kuomba uniombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Yuko katika hali ya ugonjwa, ndio umemkaba kweli kweli, anaomba aombewe msamaha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajisogeza mpaka karibu mwa Abdullah bin Ubay bin Salul, kisha akamwambia maneno maarufu, ahlakaka hubbu Yahudi, imekuangamiza wewe kuwapenda Mayahudi. Ilikuwa unawasaidia, unakaa nao karibu, unawasaidia kila wanachokitaka, uko nao karibu, hao ndio wanachokuangamiza. Angalia huyu rasul munafiqin yuko katika hali ya ugonjwa, lakini amwambia ya Rasulullah, amwambia Mtume, sijakuita hapa mimi unisimange, nimekuita hapa ili uniombee msamaha.
Baada ya pale akamuomba Mtume sasa na yeye akamwambia, Rasulullah, naomba unipe nguo yako, unisaidie nguo yako ili iwe ni kafani yangu nikiwa nitaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu, akamwambia tu inshallah. Alipoondoka akarudi zake nyumbani kwake. Alipofika nyumbani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagiza nguo yake ya juu. Yeye alikuwa na nguo mbili Mtume, nguo moja ambayo kwamba inagusa mwili wake moja kwa moja na nyingine inakaa juu ya ile nguo inagusa nguo yake. Yaani kama vile sisi leo tuna fulana za ndani alafu mtu una kanzu unavaa. Sasa Mtume aliitoa ile nguo ya juu ambayo kwamba haigusi mwili wake, ikapelekwa paka kwa Abdullah bin Ubay bin Salul, rasul munafiqini huyo. Akaambiwa hii hapa hii nguo uliagiza, na yeye anajua. Pale pale akasema, mimi sijaagiza nguo ya juu, mimi nataka ile nguo ambayo kwamba inalamis ngozi mwili wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia ile uantara ule aliokuwa nao, ule ugumu wa moyo. Wewe umesaidiwa, umeletewa, bado unaleta masharti yako. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vile ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, akachukua ile nguo yake akawapa watu waipeleke. Sasa wakati Mtume anataka kumwombea msamaha huyo Abdullah bin Ubay bin Salul, ndio zikashuka hii aya, zikaambiwa kwamba istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, watakie msamaha au usiwatakie msamaha, falan yaghfir Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hawa hawawezi kuwasamehe. Kwa sababu gani? Wao aslan hawajaamua kutoka kwenye dhati yao kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe kwenye Qur'anul Karim, lau kwamba hawa ni wakweli, walau annahum idhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Lau kama wao ni wakweli kweli wanataka kutubia, wangekuja kwako kwanza wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kisha wakakutaka na wewe uwaombee msamaha. Lakini wao wamekuja moja kwa moja, tuombee msamaha sisi. Mwenyezi Mungu anasema hicho kitu hicho hata uwaombee mara 70 hawawezi kuondolewa madhambi yao. Kwa sababu gani? Dhalika biannahum kafaru billahi wa rasuli, wamemkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Sasa twaruka kidogo aya ambayo kwamba tutaisherehesha mbele yake. Mtume akazuiwa kuto kumwombea msamaha, na ndio kauli ambayo kwamba wanawachuoni wanaikubali wengi kwamba hakuwaombea msamaha wanafiki kwa sababu ilikuwa anawajua. Mwenyezi Mungu alimbainishia mtume wake kwa maneno yao, walau nashau la arainakahum, lau kama tungelitaka sisi tungekuonesha ikawa tumewawekea alama, ungewajua. Fala ta'rifannahum, ungewajua bisimahum, kwa alama zilizokuwa hapa, umeandikwa hapa fulani fulani fulani, lakini wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, utawajua kwa mazungumzo yao. Walau nashau la arainakahum fala, aya semaje, fala ariftahum bisimahum, utawajua. Wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, tungetaka tungekuwekea alama sawa, wameandikwa hapa mnafiq mnafiq mnafiq. Lakini kwa vile Mwenyezi Mungu mwenyewe amemtaka mtume wake aondoke duniani asiwe na fundo la mtu yoyote vile, na yeye pia ndio tamanio lake lile. Kwa walikuwa wakijulikana kwa mtume kutokamana na maneno yao tu, lakini sio watu wote wakiwajua. Sasa baada huyu kuto kuombewa msamaha, mauti alipomshika sasa akafariki bwana Abdullah bin Ubay bin Salul, rasul munafiqin huyu. Mtoto wake akaja tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, mzee ameondoka, naomba ukamswalie. Mtume akajikusuru. Angalia rehma za Mtume alizokuwa nazo. Akaondoka akaenda mpaka pale sehemu ambayo yule bwana yupo.
Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa baadhi ya wafasiri wanaochuoni wanasema alitaka kumswalia. Alipotaka kumswalia, Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akaingilia katikati, akasimama mbele sasa, akamwambia, vipi unataka kumswalia mtu huyu ambaye Mwenyezi Mungu amesema istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum, vipi unataka kumswalia? Pale pale ikashuka aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Wanaochuoni wanasema miongoni mwa aya ambazo kwamba zimewafikiana na maneno ya Saidina Umar. Saidina Umar yeye bin al-Khattab radhiyallahu anhu, mara nyingi ilikuwa akizungumza maneno, basi yale mambo hayaishi, itashuka aya inazungumza kama vile alivyozungumza yeye. Kwa mfano, alipofika kwenye Al-Kaaba pale, akaambiwa hapa ndio aliposimama Nabii Ibrahim, akasema mbona sasa hatupafanyi tukaswali? Ikashuka aya watakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumza jinsi ya kuumbwa binadamu akasema kamuumba hivi, kamuumba hivi, kamuumba hivi, kamuumba hivi. Saidina Umar akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Aya ilimaliza vile vile kibwagizo chake. Sasa miongoni mwa mambo mengine vile vile katika mateka wa vita vya Badr walitofautiana masahaba baina ya kuchukua mali na baina ya kuwachinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abubakar na wengine wakasimama sehemu ya kuchukua fidia kwa wale watu wasiwachinje. Ikashuka aya, Saidina Umar akasema hapana, hawa bwana ni upanga tu, hakuna kuwachukulia chochote. Ikashuka aya ya muunga rai Saidina Umar, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Sasa miongoni mwa aya zilizokuja kwa msimamo wa Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ni hii aya inayosema wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Hizo zilikuwa ni aya za jana, na hii moja tumeiwahi kwa leo kuonesha hii tuliyotanguliza, tumeonesha sababu kubwa iliyomfanya huyo Abdullah bin Ubay bin Salul awe na hikdi kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkasa wake ni huu kwamba amekatiza utamu wake wa kutangazwa kwamba yeye atakuwa mfalme pale Madina. Aya ya leo, aya ya 81, Allah anasema fariha almukhallafun, fariha almukhallafun, walifurahi wale walioachwa. Waliachwa kwa sababu walionesha udhuru za uongo kwenda kwenye vita vya Tabuk. Wakenda wale wengine wakasema, bwana, sisi hatuwezi kustahimilia kwenda kuona wanawake wa kule, tutapata tabu. Wengine wakenda wakasema, bwana, sisi hatuwezi hivi. Sasa zile nyudhuru zao walizozileta wakaachwa. Baada ya kuachwa wakaambiwa wasende vitani. Fariha almukhallafun, wakafurahi. Al-Imam Ibn Ashur anasema fihi ima, katika aya hii kuna ishara annahu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ma adhina lahum, hakuwapa idhini wale wanafiki kwa nyudhuru zao walizokuja nazo, isipokuwa kwa ilmu yake kwamba hawa lau kama watakwenda na sisi huku Tabuki vitani, watasababisha ugomvi kwenye sufufi za Waislamu. Ndio maana walikuwa wakija na udhuru tu, hata kama ni udhuru mwepesi, Mtume anamwambia haya, nenda zako, nenda. Sasa vile walivyoruhusiwa kwamba wasende vitani, baada ya Mtume kuondoka, wakawa wao wanafurahi, fariha almukhallafun, wakafurahi wale walioachwa kutokwenda kushiriki kwenye vita. Fariha almunafiqun, walifurahi wanafik alladhina takhallafu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wale ambao kwamba walibakia nyuma hawakwenda vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Tabuk. Kwa nini?
Walifurahi bimaq'adihim khilafa rasulillah, wamefurahi biqu'udihim, kwa kukaa kwao, baada khuruji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Walifurahi hawa wanafiki ambao waliachwa, kufurahi kwao ni kwa sababu biqu'udihim, kukaa kitako, baada khuruji rasul, baada ya mtume kutoka kwenda vitani, mukhalafatan lahu, kwa kukhalifiana na mtume, hina sara wa aqamu, pale mtume alipoondoka wao wakakaa kitako, wakafurahi lile jambo, wakaona tumeachwa hapa Madina, mtume kaondoka, sisi tumekaa nyuma. Wakarihu, na wakachukia, an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, kwenda kupigana kwa mali zao na nafsi zao, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wao walifurahi kwamba mtume ameondoka na wao wamebakia nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatoshiriki vita, na wakachukia an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, kwenda kupigana kwa mali zao na nafsi zao, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqalu, na ikawa wanaambiana wenyewe kwa wenyewe wakikaa, la tanfiru fil har, hebu nyie msijisumbue, msitake kutoka kwenda kumenyana katika joto kali namna hii. Waqalu, na wakawa wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, la tanfiru fil har, la tanfiru fil har, sije mkatoka mkenda kwenye joto kali. Tumesema vita vya Tabuk vilikuwa mwaka wa 9 na ndio vita vya mwisho mwisho alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vikiwa sio vya mwisho kabisa, na vilikuwa katika kipindi cha saif. Sasa wao hawakwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafurahi, wakawa wanachukia kwenda kupigana, lakini hawakutoshezeka na hivyo tu, wakaongeza sifa nyingine, ikawa wanahamasishana wao kwa wao, wakiambiana la tamfiru fil har, msende kwenye joto. Faqad jama'u thalatha khisalin min al-kufr, wamekusanya sifa tatu za ukafiri. Sifa ya mwanzo alfarah bilqu'ud, kufurahi kwa kukaa kitako kutokwenda vitani. Sifa ya pili karahiyat aljihad, kuchukia jihadi. Na sifa ya tatu nahyul ghairi an dhalika, kuwakataza wengine kutokwenda kwenye hiyo jihadi. Kwa hiyo hawa wanafiki wao katika aya hii wamezikusanya sifa tatu za upotevu. Sifa ya kwanza ni kufurahi na kukaa kitako. Sifa ya pili kuchukia kwenda jihadi. Sifa ya tatu ni kuwaambia wengine wasitoke, waqalu la tanfiru fil har, nyie msiende kwenye mambo ya joto huko, mtapata tabu. Kilomita 70 mtoke Madina mpaka mfike Tabuk, kilomita 700, mtaziweza wapi hizi? Mwenyezi Mungu anawajibu, anawaambia qul naru jahannama ashaddu harra, qul lahum ya Muhammad, sema ewe Muhammad kuwajibu, naru jahannam, moto wa jahannam, allati tasiruna ilaiha, ambao mtauelekea nyie, mtaufuata huko akhira, na moto huo mtauendea kwa sababu ya uzito wenu kwa kushiriki kwenye jihadi. Moto huo ni ashaddu harran, una harara zaidi, ni mkali zaidi. Mimma tahadharuna min alharri almawhud, kuliko hii joto mlilolizoea. Leo uangalie harara ya moto huu tuliozoea na harara ya moto wa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anawaambia moto mliozoea huu hapa duniani ni mwepesi sana, lakini moto wa akhira ni mzito. Sasa nyie mnajikinga na moto wa duniani, lakini hamjikingi na moto wa akhira. Fa inna harra dunya yazul wala yabqa, joto la duniani laondoka wala halidumu. Wa harru jahannama daimun, lakini hari ya jahannam, joto la jahannam ni daim la umilele wala halikatiki. Fama lakum la tahdharuna nara jahannam, mbona sasa nyie hamujihadhari na moto wa jahannam? Angalia Zamakhshari ana maneno yake hapa mazuri anayoyasema. Anasema man tasawwana min mashaqqati saa, atakayejihifadhi na kujilinda kutokamana na maudhi ya saa moja tu, muda mchache umejilinda kutokamana na maudhi yatakayokupata wewe kwa muda mchache, lakini fawaqa'a bidhalika, kule kujilinda kwako kutokamana na maudhi ya saa moja yakakupelekea ukakaa kwenye atasawun fi mashaqqati al-abad, kwenda kuingia kwenye madhila ya umilele. Yani leo hawa wanajilinda kwenda kwenye harara ya duniani ya Tabuk ambao ni ya muda mchache tu, lakini kujilinda kwao kule na harara ile ya Tabuk imepelekea wao waingie kwenye harara ya umilele ambao ni wa moto wa Jahannam. Mtu akiwa namna hii anaambiwa ni ajhal, ni jahili kuliko jahili yoyote. Yani wewe uko tayari upate starehe ya dakika moja, lakini ile starehe ya dakika moja itakuingiza kwenye mtihani wa milele na umilele. Ndio hicho wanafiki walichojiingiza. Qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Lakini hili ni kwa watu wanaofahamu mambo. Mtu anayejua kwamba mambo ndivyo hivyo, ala, kumbe ndio anapokwenda hivyo, ikiwa mtu utakuwa hivi yatakukuta haya, basi ni bora mimi nikastahimilie harara ya dakika moja kuliko nikenda kupata harara ya umilele. Moto wa Jahannam unatisha, mzito. Yani ukiisoma Qur'an, weka isome tu Suratul Mulk, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza ule moto, alafu ndio utajua sasa, je, hawa wamekimbia jambo jepesi lakini wameingia kwenye jambo lilokuwa zito. Kisha baada ya aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema faliyadhaku qalila, basi na wacheke kidogo, waliyabku kathira, na walie sana, jazaan bima kanu yaksibun. Haya ni malipo kwa yale ambao kwamba waliokuwa wakiyachuma na kuyatenda. Binadamu hapa duniani ukicheka kwenye jambo lolote la sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue lile jambo lina bukaa yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kulia kwake tu. Yaani wewe kuna sheria ya Mwenyezi Mungu waidhereu, alafu wakati umo kwenye kuidhereu ile sheria ukawa unaifuatiliza ndani yake na kucheka, basi ujue kicheko kile kina kilio chake ambacho kwamba cha kusubiria siku ya Kiyama. Nenda katika Suratul Mutaffifin, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, wanawacheka wale walioamini hao watu ajramu. Wa idha marru bihim yataghamazun, alafu wanawafanyia istihza, wanawacheka, wanawafanyia istihza, wanaongeza dhambi jingine. Wa idha nqalabu ila ahlihim, wakienda kwa watu wao pia wanahadithia wale, nimemkuta jamaa leo yuhoi, kataka mwenyewe, lakini kwanza kamdhereu, kamcheka, kenda kuhadithia, kafanya mambo matatu, sikacheka huyu. Sasa angalia, tumesema kicheko chochote unachomcheka mwenzio hapa duniani, basi kile kicheko kitakuwa na bukaa yake, kilio chake. Kinachotokea nini siku ya Kiyama? Falyawma alladhina amanu minal kufari yadhhakun, wale walioamini sasa itakuwa zamu yao kwenda kuwacheka wale waliokufuru. Si walichekwa duniani? Falyawma alladhina amanu minal kufari yadhhakun, tena watawacheka wakiwa kwenye vipi? Alal araiki yandhurun. Na Waswahili tuna msemo wetu, wanasemaje? Anayecheka mwisho ndio anayefurahi mwisho ndio anakuwa kicheko chake na furaha yake inakuwa ndio nzuri, kwa sababu mambo yanaambatana na akiba, mwisho. Hawa walifurahi, fariha almukhallafun, kwa kuwa hawakwenda vitani. Mwenyezi Mungu anawaambia falyadhaku qalila, wafurahi kidogo, waliyabku kathira, sababu kuna kulia kwingi siku ya Kiyama. Na huko kulia kwingi sababu yake ni jazaan bima kanu yaksibun. Fasayadhakuna qalila, watafurahi kidogo tu, Wasayabkuna kathira, lakini watalia sana. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuku aladhab, kila ngozi zao kule siku ya Kiyama zikiisha, Mwenyezi Mungu anazibadilisha zile ngozi ili wapate kuonjeshwa adhabu nyingine. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, anaiambia ngozi yake, mbona sasa leo unaanza kutoa ushahidi juu yangu? Qalu antaqana Allah, Mwenyezi Mungu ndio aliyafanya yote haya. Sasa Mwenyezi Mungu anasema faliyadhaku qalilan fasayadhakuna qalilan, watacheka kidogo, wasayabkuna kathira. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema ad-dunya qalilun, dunia ni ndogo sana. Faliyadhaku fiha ma sha'u, wafurahi wanavyotaka kwamba hawakwenda vitani. Fa idha inqata'at ad-dunya, dunia ikikatika, wasaru ila Allah, wakaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istanafu bukaan, wataanza kulia, la yanqati'u abada, kulia kwao kule hakutokatika milele. Jazaan bima kanu yaksibun, haya lakini ni malipo kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiachuma wenyewe hapa duniani. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, Mwenyezi Mungu akikurejesha wewe Muhammad, fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, Mwenyezi Mungu akikurejesha, ina maana jambo haliko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo liko kwa nani? Kwa Allah, ndiyo atakemrejesha. Fa in raja'aka Allahu, ikiwa atakurejesha wewe Muhammad Mwenyezi Mungu, ina maana sio yeye mwenyewe mtume ndio atakayejirejesha, ni Allah ndio atakayemrejesha. Wanaochuoni wa lugha katika sayansi ya lugha ya Kiarabu wanasema hii fiilu, hichi kitendo rajaa kwenye lugha ya Kiarabu kinakuja katika mifumo miwili. Mfumo wa kwanza unahitajia mtenda yule mafuul ambaye aliyotendewa. Ukiisoma Quran utaikuta kinatajwa kitendo, mtendaji, alafu na yule aliyotendewa ambaye ni maf'ulun bihi kwenye lugha ya Kiarabu. Kidogo hapa dakika mbili, fungeni masikio wengine, mtuache kidogo ili lifahamike, maana ni tamu, ili tukiliacha litakuwa halina uadilifu. Sasa hichi kitendo hichi kwenye Qur'ani kimekuja katika mijengo miwili. Mjengo wa mwanzo kinakuja kinataja filu na fa'il tu. Walamma rajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Na sehemu nyingine unakuta inatajwa filu na fa'il na maf'ulun bihi. Waraja'naka ila ummika faraja'naka ila ummika, tukakurejesha wewe Nabii Musa kwa mama yako. Wanasema wanawachuoni, ikiwa kitendo hichi rajaa, yule aliyotajwa mbele yake ni hana khiari ya kile kitendo, ndio atatajiwa mafuulu wake. Kama Nabii Musa kurejeshwa kwa mama yake alipokuwa mdogo, yeye alikuwa ni mdogo pale, hana khiari, ndio maana ikawa lazima atajiwe mafuulu wake. Lakini ikiwa kuna khiari, basi hamna haja ya kutaja mafuulu, inatajwa fiili na fa'il. Sasa na hichi tulichokuwa nacho hapa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana khiari na hili jambo, ndio maana ikatajwa fiilu, ikatajwa fa'il na ikatajwa mafuul. Fa in raja'aka Allahu, ikiwa Mwenyezi Mungu atakurejesha wewe Muhammad, tena akaambiwa ila taifatin minhum, kwa kikundi miongoni mwao, sio ikiwa atakurejesha Madina kwa kikundi miongoni mwao, kwa sababu Madina utarudi, lakini sio watu wote wa Madina ndio hawakutaka kushiriki vita. Ndio maana hakuambiwa fa in raja'aka Allahu ila almadina, kwa sababu kuna ujumbe watakiwa upelekwe kwa wale ambao kwamba hawakushiriki vita. Kwa hiyo wakatajwa wale peke yao. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, Mwenyezi Mungu akikurejesha kwa wale wanafiki waliofurahi hawakutaka kwenda kushiriki vita, fasta'dhanuka lilkhuruj, wakakujia wewe wakawa wanaomba ruhusa tena watoke sasa wakashiriki vita, kwa sababu vita vya Tabuk Waislamu walivyokwenda kule Havikutokea vita, hawakupigana, lakini ngawira zilizopatikana zilikuwa kubwa mno, na vita havikujiri kabisa. Sasa wale wanafiki walipoona Waislamu wamerudi na ngawira nyingi, yule ana ngamia 100, yule ana kile, yule ana hichi, mambo yashakuwa mazuri. Sasa Mwenyezi Mungu anampa ujumbe kabisa mtume wake ambaye fa irraja'aka Allah, ikiwa Mwenyezi Mungu atakurejesha kule Madina kwa kikundi miongoni mwao, ukifika kule Madina, fasta'dhanuka lilkhuruji, wakakujia wewe wakuambia, bwana, kwa hisani yako mara hivi kitokea vita na sisi tufanye nini? Tuandike majina yetu, tunataka tutoke. Fasta'dhanuka lilkhuruji, wanataka wanakuomba idhini watoke. Faqul, wajibu, lan takhruju ma'iya abada, hamtotoka na mimi milele nyie. Si wameona ngawira? Sasa wameona ngawira, wanakwenda wanajipendekeza, bwana, vikitokea vita vingine na sisi tutakatoke. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, waambie faqul lan takhruju ma'iya abada, hamtotoka na mimi milele. Sasa swali linakuja, je, ikitokea vimetokea vita, maadui wamevamia Madina, kutoka sawa, hutotoka nao. Je, maadui sasa wamevamia Madina, je, watapigana? Faqul lan takhruju ma'iya abada walan tuqatilu ma'iya aduwa, ni mamoja nikitoka hamtotoka na mimi, lakini vile vile lau ikitokea kwamba maadui wamevamia Madina, lan tuqatilu ma'iya abada, hamtopigana na mimi milele, mkashiriki na mimi, mko pamoja nyie wanafiki. Lan tuqatilu ma'iya abada. Kwa nini ya Rasulullah unawakataza? Innakum raditum bilqu'udi awwala marra, nyie mliridhia tulipotoka wenzenu twenda zetu Tabuki kwenda kuminyana huko, mliridhia mkakaa tena mkafurahi. Raditum bilqu'udi awwala marra faq'udu ma'al khalifin, sasa hivi kaeni na wale ambao kwamba walioharibika. Ndio khalifin. Ina tafsiri nyingi, lakini tafsiri nzuri ya kuichagua hapa ni kusema kaeni na wale walioharibika, kwa sababu khaluf asili yake ni harufu mbaya inayotoka kwenye kinywa. Sasa ndio tukaichukua tafsiri hiyo, faqudu ma'al khalifin. Kisha aya inayofuata, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, ikitokea mmoja wao kafa usimswalie. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Swali linakuja hii hapa, amemselimu utakuuliza wewe na kumudu Mtume hii aya anavyoambiwa wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, akatazwa kumswalia aliyekufa huko nyuma au atakayekufa baadaye? Atakayekufa baadaye. Sasa mbona Allah asema wala tusalli ala ahadin minhum mata, usimswalie yoyote ambaye kwamba aliyekufa au atakayekufa, kwa sababu mauti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari yanajulikana muda wake. Kwa hiyo ni kama kitu tayari muhattam chajulikana. Ndio maana Allah akatumia fi'lu madhi, akutumia fi'lu mudhari. Wala tusalli ala ahadin minhum mata, usimswalie yoyote aliyekufa na atakayekufa, aliyekuwa kwenye hukumu ya kufa, madam ni mnafiki usimswalie. Wala taqum ala qabri, wala usihudhurie mazishi yake, au wala usihudhurie mazishi yake, wala usisimame kwenye kaburi lake ukamwombea msamaha. Kwa nini? Innahum kafaru billahi wa rasuli, kwa sababu wao wamemkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wamatu, na wakafariki, wa hum fasiqun, hali ya kuwa hali yao ni mafasiki, wako nje ya taa. Sasa kuna kadhia moja hapa. Je, ambao kwamba hawatakiwi kuswalia, ambao waliokatazwa mtume kuwasalia ni wanafiki peke yao, au kama kuna kikundi chengine ambacho mtume kakatazwa pia kutokiswalia na kajizuia kutokuswalia nacho? Pressure. Kuna kikundi chengine unachokijua ambacho mtume kajizuia kukiswalia? Nani atajaribu jamani? Usiswali. Mwingine? Wanafiki ndio hawa. Kuna kikundi chengine mtume alijizuia hakujiswalia akaondoka. Anadaiwa. Asante. Mjomba kumbe upo haya. Wenye madeni. Sasa swali linakuja, Mwenye deni anakosa gani mpaka Mtume anakataa kumswalia? Wanaochuoni wanasema mwenye deni ambaye kwamba amechukua deni kwa ajili ya kulilipa, lazima Allah atamwafikisha lile deni alilipe tu, kwa njia yoyote litalipwa lile deni. Ama kuna mtu mwingine enda mkopa, lakini kwenye nia hili halirudi. Wako watu Sheikh hawaoni tabu kumfanyia mtu khiana kama hiyo. Kwa hiyo nao hao Mtume alisema kwamba hebu mswalieni jamaa yenu, mimi simswalii. Kwa hiyo watu wawili hao Mtume hakuwaswalia, mwenye madeni na mtu ambaye kwamba amekufa na nini? Na nifaq. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Kwa nini? Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasikun. Na wamekufa na taban anayeswaliwa ataswaliwa na wale watu ambao kwamba hawana kioo katika jamii, sababu kuswalia maiti ni fardhu nini? Fardhu kifaya. Waswaliwe na wale watu ambao kwamba hawana, yani sio mtu mwenye kutazamwa katika jamii. Na hili jambo twalisema siku zote, jambo la watu ambao kwamba hawaswali, watu ambao kwamba wanaacha nguzo za dini, watu ambao kwamba wanachezea Uislamu, hao hawatakiwi kuswaliwa na watu kwenye kioo. Lakini tukizungumza hivi iwe kwa uadilifu, tukifanya hivyo tufanye kwa watu wote, yani tukisije tukafanya kwa watu hawa tukafanya kwa watu hiyo, itakuwa huo nao tutaingia kwenye mambo ya unafiki. Mwenyezi Mungu atustiri. Yani kama tunaweka kanuni bwana, mtu ambaye kwamba haswali huyu hana, sio wa kuswaliwa huyu. Waje watu wanaojiweza wanaona kwamba watamswalia wamswalie jamaa zake, lakini wale watu ujuhu nas, wale watu wenye kuheshimika kwenye jamii wasijiweke mbele. Lakini sasa sio wakafanya vile kwa mtu ambaye kwamba labda hajulikani, siku akaja mtu mwenye kujulikana haswali kafa, lakini wakajisogeza mbele. Hii sasa itakuwa ni mtihani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini? Basi ndo kama hivyo. Inshallah tutaishia hapa, tutaendelea Mwenyezi Mungu akitutarajia kesho inshallah, tukijaliwa tutaendelea na aya zinazofuata Mwenyezi Mungu akituwezesha inshallah. Lakini kiufupi aya hizi tatu tulizozichukua leo, wanafiki walifurahi kwamba hawakwenda vitani, wakaamua wakae waendelee na soga zao, wapige stori zao, wakawa wanawahimiza wengine wasende, wakajikinga na moto wa Jahannam, moto wa duniani ambao ni wa muda mchache, lakini wameshindwa kujihifadhi na moto wa hara ya milele ambao ni ya moto wa Jahannam. Kitendo hichi Allah anawaambia basi ni cha muda tu, mtacheka kidogo, lakini kulia kuko kwenu nyie kwengi. Na anamwambia mtume wake, tutakurejesha wewe Madina kwa wao, ukiwa utarudi kule kwa amri yetu, ukirejea, ukifika kule wakikujia wakwambia, bwana tunataka tutoke na wewe mara hii, waambie bwana, lan takhruju ma'iya abada, hamtotoka na mimi milele, nyie sharafu ya jihadi mshaipoteza. Sasa je, ikitokea maadui wamevamia Madina, walan tuqatilu ma'iya aduwa, pia hamtoshiriki kupigana na mimi na maadui hata siku moja. Kwa nini? Innakum raditum bilqu'ud, mmeridhia kukaa nyie awala mara, mwanzo tulipominyana wenzenu. Faqudu ma'al khalifin, kaeni na wale walioharibika, au kaeni na wale waliokuwa hawakushiriki kwenda vitani. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasuli wa matu wa hum fasikun. Inshallah kesho tutaanza aya ya 85. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.